Wow. Mazee, huwezi amini kile ambacho kimeweza kutendeka pale. So kuna issue ya Bahati na yule mwanamke ambaye alikuwa anasema kwamba yeye ndiye mama ya Bahati, na hapo awali waliweza kutembelea hospitali wakafanyiwa vipimo vya DNA, na hapo jana ilikuwa siku ya wao kutoa matokeo ya DNA, na kulingana na matokeo jinsi ambavyo yalitoka hapo jana, matokeo yalitoka negative, na kulingana na matokeo iliweza kuonyesha kwamba huyu mama si mama ya Bahati, yani ako na zero probability ya kuwa mama ya Bahati pale. So watu wakawa wanajiuliza maswali kadha wa kadha kuhusu hii story, na kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya wameweza kuchambua hii story ya DNA na kusema kwamba kuna uwezekano inaweza kuwa ni kipindi ama kuna uwezekano it was a scripted thing, kwa sababu Wakenya for the longest time wamekuwa wakimjua Bahati kama jamaa ambaye hupenda kuweka vipindi ama kucreate some scandals za kuweza kumfanya yeye kuwa very popular day by day. So hapo jana watu waliweza kunotice kuna vitu kadha wa kadha hazikuwa zinakaa sawa baada ya daktari ambaye alikuwa ana handle that DNA results pale aliweza kusema kwamba results ziliweza kutoka negative, na baada ya results kutoka negative, all of a sudden ikawa kwamba huyu mwanamke ndiye alikuwa anahuzunika sana, na wakaweza kunotice kuna vyenye ambavyo Bahati alikuwa ana behave not in a vyenye ambavyo inafaa. So wakawa wanasema kwamba kuna venye ambavyo kipindi ilipigwa pale, it was a scripted thing. So wacha tuweze kuangalia about DNA test results kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya wa react na kusema kwamba it was a scripted thing. So wakati ambapo results ziliweza kuwa kusemekana ni negative, mama akawa analia, nasema why, hadi akajiangusha chini. So watu wakawa na notice kwamba vyenye ambavyo alikuwa na behave, alikuwa anajiforce kulia pale, alikuwa anajiforce ku create that emotional scene, unaona. So wakaanza kusema kwamba inaweza kuwa it's a fake DNA, na hii ni baada ya Bahati kupata pressure from Kenyans, kwa sababu alikuwa anafaa kutoa hizi results on date 3 March, lakini haiku happen hapo hivyo, na ikaweza kuraise questions kutoka kwa Kenya hadi wakaenda mbele na kusema kwamba wamempa 24 hours aweze kurelease hizo results, na asipo release hizo results watampeleka mahakamani wapate the court order ya kuendea those results. So kulingana na hawa Kenya wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa that pressure iliweza kufikia Bahati na ikaweza kufanya aweze kukamilisha that scripted part ambayo alikuwa amepiga pale na aweze kuifanya ikuwe ni kama it was a real thing. So wadau, wacha niweze kuwasomea comments kwenye that video ambayo Bahati aliweza kuishare pale. You can go and check those comments. Kuna hii video ambayo aliweza kushare pale 2 hours ago ambapo aliweza kuicaption ndipo uweze kuangalia those comments. Ali caption hivi: "What does she mean? This was at breaking. Please watch and advise juu sasa hata mimi nachanganyikiwa." So the comments ambazo ninaenda kuzisoma zinatoka from that video. So Miss Aggie Wanjohi, she's an actor. Hadi akaweka emoji za fire. Alafu kuna huyu aliweza kumpa advice Humble, alisema arudi kwa ile orphanage aliacha mtoto wake pale. Alafu kuna huyu alisema Molly mama hana bahati na kuweza, alafu let's see. Subanis alisema, "Guys, is it possible for him to take her as his adopted mother?" Huyo ameenda mbele na kuweza kuadvise Bahati aweze kumchukua huyu mama kama mama yake pale. So kuna huyu anaitwa Wizi P, inanikalia movie jameni, it's like, yani anasema ni kama it was a scripted part mazee.
Nelson Biegon, ukiangalia vizuri huyu mama ana force kulia hadi Mary akaweza kusecond that comment na kusema true, ana force kulia pale. So kuna huyu mwingine anaitwa Yasmin alisema hai Baha, enough is enough, toa hiyo ngoma sasa tutasikiza. Unaona? Alafu Kinya, she's an actor. Na kuna huyu anaitwa nani? Okay. Brenda, wachana huyu mama, she knows you are not her son but she's just forcing things. Unaona? So hadi ukiangalia vyema kabisa vyenye watu wameweza kuanalyze. Eh? Alafu Janet Corinne alia uchumi mbaya, alafu kuna mwenye analia DNA imekataa, wala hii ni mwecheche. Unaona? Paulo Makings, kwani ana force issues tena? Akule kitu kidogo akisonga, unaona? Na let's see, let's see, let's see. Kuna huyo anaitwa Resh alisema but why is she feeling entitled? Eh? Yes, she might have lost a son but must the son be Bahati? Hata labda mtoto wake alitoroka hiyo children's home, alipelekwa ni jambazi fulani huko Kawangware. Seems in her mind she had already found a way out of poverty. Unaona? Let's see, let's see. White Howard alisema we sasa DNA inachezwa aje? Unaona? Ice na Hilim, mbona wamama wazee ukuwa so dramatic eh? Ngendo stori za Bahati huwa siamini, unaona? So watu wengine hapa hivi hadi hawaamini story yote ya Bahati. So even Bahati akiweza fanya kitu real, there's no way Kenyans gonna trust him kwa sababu amemjua ni msee wa vipindi, lazima afanye kitu aweze kutrend kwa sababu for that DNA results and the outcome, definitely it will make Bahati akwe the talk of town for a couple of weeks or even a month before aweze kutafuta another thing ya kuweza kuongelelewa pale kwenye mitandao ya kijamii. Ndunge ama huyo mtoto anaweza kuwa ni ila yule mfanyikazi wa Bahati zile siku akiwa na Baha. So let me see another one. Yeah, Maggie, but why is she forcing issues? If it is a help she needs, she can ask. Hii ingine wachana nayo. So wadau, kama jinsi ambavyo umeangalia, kuna watu wengi sana kwenye comment section na kwa hiyo video ambayo Bahati aliweza kushare pale, wanasema kwamba huyu mama ana force kulia, yani ana act si vyenye ambavyo inafaa. Tebu tazama piece of it na uweze kuachilia your comments down there mazee, na kama huja subscribe mazee.
Tupe matokeo.
Very good.
Eh. Tusome. We.
So, good. Child is Kevin Bahati, alleged mother Judith Makokha. Kadri vipimo is about 25 measurements at various levels za DNA. And the probability of maternity is 0%. 0%. Hakuna uwezekano wowote kwamba Judith Makokha huenda akawa ni mama yake Kevin Bahati. The undersigned verifies that the interpretation of the results is correct. This one was as of 27th of February 2026.
Hope you can give us a minute.
Mtoto wangu alienda wapi? Kwa nini Mungu anataka tu mtoto